So whatever I have done, I have done and tried to do it in all good faith, because there is actually nothing to hide about that. But I thought it is important that I address it at this particular time.
Brief a politician at your own risk. Ndindi Nyoro ambaye ni MP wa Kiharu constituency and is a former financial bill chairperson 2024-2025 yenye cause protest, leo ameweza kuomba msamaha Wakenya kwa kupiga serikali na kupiga finance bill ya 2026-2027 na akakataa kuonekana kwenye bunge ya kupiga no, kama alikuwa anamaanisha anapiga no. Sasa Ndindi Nyoro msimamo wake ameutoa leo na amesema hivi. Msikilizaji, kabla tuone vile kunaendelea, na kuomba ukaweze kulike, kusubscribe hii video na ukaweze kukaa nami mpaka mwisho wa video hii uweze kuona ambayo yale yameweza kuendelea.
And what Councillor Johi told me is, jana, and I'll put it in Swahili, hiyo mambo umeitana kesho, hata kama unatuambia mambo ya finance bill, hiyo ni sawa, lakini pia tunataka utueleze mambo yako ya kisiasa. And I have seen that feedback, overwhelming feedback from Kenyans. And I want to appreciate that there are many Kenyans who would want to hear our view on that. And on the same call, before I address the main issue, another person, actually not that one, another person called me. I've been having many conversations with Kenyans. One Kenyan concerned told me, you need to clear some of these things that are being done by, of course, in the political space. Because as when you are vulnerable, the way I have been vulnerable for the last 1 week, even the political competitors, of course, they get a field day and they want to maximize on it. So one of them told me, hey, you heard what Junet said? Then I asked him, what did he say? He said something in effect. Then I went and checked. Maybe you have seen. Then I asked the same person, did you believe Junet? The person told me no. Then I told him that that question has been answered, that it is not important for me to respond to such an issue where even Kenyans themselves, they know some of the people raising them, they do not trust them by themselves because of how they have handled other matters before. And therefore, humbly, I'll go to the other points without belaboring that one. People are telling me, sasa lazima utuambie msimamo wako wa kisiasa. I have stated one categorically, which I'm sure you are all aware even before you came here, that there is no way I can speak the same things I speak about if I am still in government. But I also want to repeat, I cannot also blame anyone who would want me to keep on explaining the same matter, and especially the people in the political space, because they are doing their job as politicians to keep you on toes. Now, the biggest conversation is, which I've had in terms of feedback, then tell us, where are you? And I want to say this with a lot of humility. I request Kenyans to give me 3 to 4 weeks to share my views, specific views on that issue of political formations and the things that we need to do in terms of our Republic of Kenya going forward.
Nimeweza kumsikiza Ndindi Nyoro kwa mtazamo wake yuko kwa serikali. Sababu leo akiomba msamaha ametumia jina ya kusema ya kwamba hata wale wako opposition ni marafiki zake, na hataki kufanya vile alifanya 2022 kuchagua marafiki wabaya. Although ni marafiki zake, lakini hawaungi mkono akina Rigathi Gachagua na akina wengine.
Kwa bahati ni kwamba viongozi wengi Kenya, hata wale wako katika opposition, and especially those ones are my friends. I talk to almost all of them, basically almost all of them.
And the majority of them are my friends. But I'm also convinced that the decision that I should take must never be based on friendship to this person or the next.
Lakini nimefanya uchunguzi wangu mzuri. Kuna mahali umesikia Ndindi Nyoro akiattack Rais William Ruto? Umesikia Rais William Ruto akimwattack Ndindi Nyoro? Psychologically brief. Hao watu wanacheza na akili zetu. Sasa Ndindi Nyoro ameweza kusema atatoa msimamo wake after 3 to 4 weeks. Kwa hivyo sasa Wakenya wampe nafasi. Inamaanisha nini? Na ni nini hii bado hajafikiria mpaka sasa hivi, na alikuwa ameita press. Tumemsikia mtu anaitwa ama huyu MP huyu wa Suba, huyu anaitwa Junet Mohamed, amesema ya kwamba yule mtu ambaye hakupiga kura, hakuweza kupiga kura ya finance bill, alikuwa anakubaliana na yeye. Na hebu tumsikize kwanza Ndindi Nyoro, Junet Mohamed.
Mtu ambaye hayuko inamaanisha anakubaliana na finance bill. Sisi tunajuana, Waswahili wanajuana kwa vilemba. Nimeona mwingine analia ati ameenda safari Ndindi Nyoro. Hiyo ni kawaida, tunajuana. Sasa ile umekubaliana na sisi, unaenda safari. Mimi najua. Unasafiri unasema sasa hapa hakuna maneno, mambo iko sawa.
Kwa mara ya kwanza mimi kukubaliana na Junet Mohamed. Mimi vitu zingine Junet Mohamed huwa anaongea, I don't believe on him. Na sijaji hata penda kumsikiza. Hajawahi nifurahisha. Sababu nasikianga akiongea nasikia aongei kulingana na vile mimi mwananchi wa kawaida natarajia aongee. Lakini hii aliongea ina make sense. Na usifikirie anasema uongo. Ndindi Nyoro naye aliweza kumtetea huyu Junet Mohamed wakati mwingine hapa umepita, akasema hivi:
Sijui watu wanaingilia Junet kwa nini? Junet, we were in the same committee of Public Accounts Committee. Na Junet ni mtu muungwana. Na mimi napongeza Junet. Na wale wote ambao mnaongea mabaya ya Junet, tafadhali, kama rafiki yake nimesema ikome. Because Junet is the only honest person in that fraternity, hiyo ingine iko ile side.
Leo hii ndio unaweza kuwa Ndindi Nyoro, vile Junet Mohamed anasema kuhusu Ndindi Nyoro si ya ukweli, na vile Ndindi Nyoro naye anasema kuhusu Junet si ya ukweli. No, hao watu wanatuchezea akili. Hii ni mchezo ambayo wamezoea kutuchezea, sasa tumewashika. I was thinking Ndindi Nyoro can be a very good guy, anaweza kuwa hata matarajio yetu sisi wa Kenya aweze kuwa kama rais mkuu, lakini inaonekana kuna mpango huko kati yake na serikali. Wewe piga msasa, ukipiga serikali but not attacking a government, lakini sema hivi na useme hivi na useme hivi, alafu mimi nikiwa William Ruto on 2027 naweza kukuchukua ukuwa deputy, lakini pia nitakufund ufungue chama chako. Ngojeni few months to come, Ndindi Nyoro mtamsikia akifungua chama chake. Ukubaliane na mimi, usipokubaliana na mimi, nipe wakati. Ndindi Nyoro ata launch his political party. Sasa wewe ukifikiria hivi, ni kwa nini hamuungi Gachagua mkono? And he is not criticizing the president, and the president is not criticizing Ndindi Nyoro. Wakenya tunafaa tufikirie vizuri na tunafaa tujue tunafanya nini. Junet Mohamed wakati alisema ya kwamba huyu mtu anajifanya mwerevu na tumeangalia na yeye, hiyo wakati ikifika utoroke uende. Naye Ndindi Nyoro akiomba msamaha leo ameweza kusema hivi.
Ukikuwa kama gavana, so governor is the president of a county, president naye is a president of a nation. Na amesema kama wewe ni gavana na uko na 30 MCAs na wanakataa kupitisha mswada fulani, you make sure ma MCA 10 they will not vote na hawatahudhuria, then uache na hao wengine 20 wanaokusupport sana waweze kuhudhuria, then hii nini ya finance bill ama ile kitu mlikuwa mnapitisha then ipite.
Any vote that requires a two-third majority, you do not win it by voting. You win it by denying the two-third majority in the House. That is what you have seen all the governors do. If you have 30 MCAs, you make sure 10 do not turn up, and the agenda collapses. And the reason they do that, and has been happening, is that there is still a huge possibility that a person who actually came to save you will be bought along the way, as it happened even in this particular case.
Yeye ni mtu wa kupiga huku msasa nje, ikifika wakati wa kufanya matendo afanyi. Tutajua aje huyu mtu amesimama na wananchi ama amesimama ama kwa upande wa serikali? Tunashukuru kwa kuwa pamoja na sisi. Enda ukasubscribe hii video, ukaweze kulike hii video, sababu tunapokuletea habari zingine the next episode ukaweze kuzijua na kuzipata kwa haraka, na breaking news ukakuwa unazipata kwa wakati ufaao.